Mkoani Rukwa wamejikuta katika hali ya sintofahamu baada ya miti yote aina ya mikaratusi iliyopo katika msitu wa Mbizi wenye ukubwa wa hekta 23,427 kukauka kutokana na ardhi ya eneo hilo kuwa na ukosefu wa madini aina ya phosphorus pamoja na boroni. Kutoka Rukwa, Baraka Lusajo anayo taarifa zaidi.
Msitu wa Mbizi unamilikiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS katika manispaa ya Sumbawanga, ambao pia ndio chanzo kikuu cha maji kwa wakazi wa mji huo, licha ya kuwa umekuwa ukikabiliwa na changamoto ya miti aina ya mikaratusi kukauka na hivyo kupelekea watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA na taasisi ya TAFORI pamoja na TPRI kuingilia kati suala hilo, kama kaimu mkurugenzi wa TAFORI anavyobainisha zaidi.
Kwa upande wa mipaini ni kweli tumekuta na yenyewe inakufa, ambalo tatizo kubwa katika spishi hii ni upungufu wa boroni kwenye udongo. Kwa hata kwenye upande wa mikaratusi bado upungufu wa boroni unaonyesha, hasa inapoanza kufanya ile kitu tunaita dieback, kwa maana inaanza kufa kutokea juu na kushuka chini. Kwa hiyo mikaratusi ina matatizo mawili ambayo tumeona moja kwa moja: ukosefu wa phosphorus ambayo inaifanya yale majani yao ya blue, lakini hata upungufu wa boroni ambayo inaifanya ianze kufa kuanzia kwenye sehemu zile za ukuaji.
Meneja wa Wakala wa Huduma za Misitu TFS katika msitu huo Rukasi Kivuyo amesema kufuatia hali hiyo walitoa taarifa kwenye taasisi ya utafiti ambao wamefika na kushauri eneo hilo kupandwa mipaina.
Ni mategemeo yetu kwamba baada ya ripoti watakayoitoa itatusaidia na itatupa dira ya jinsi gani tuendelee kuzalisha na kuendeleza msitu wetu.